Wilaya Chake Chake Abdalla Rashidi Ali ametaka jamii kupanda miti ya matunda ili kulinda mazingira sambamba na kurudisha haiba miti hiyo katika kisiwa cha Pemba. Ndugu Abdalla ametoa wito huo Gombani Chake Chake kwenye zoezi la upandaji wa miti ya matunda lililoandaliwa na kikundi cha mazoezi cha Gombani, ikiwa ni shamra shamra kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Amesema kizazi kinachokuja kinahitaji kuona miti ya matunda kama walivyoikuta wao, ambayo ilipandwa na jamii iliyopita.
Na shida ya kupanda miti, tunataka upande leo uvune leo ili upate wewe, lakini tuangalie kwamba hii miti tuzunguruka mingi hatukupanda sisi, walipanda mabibi na mababu zetu. Kwa hivyo na sisi tusione shida kuwapandia wajukuu zetu na vitukuu vyetu ambavyo vitakuja baadaye. Kama sisi hatukuwekezwa katika hali hii, tusingeweza kutumia miti hii ambayo tuko nayo. Kwa hivyo na sisi pia tuna wajibu wa kuwekea wenzetu ambao wanakuja miti hii ili kusudi na wao kufaidika jasho la wazazi wao ambao wametangulia katika maisha haya ambayo tuko.
Nao viongozi wa kikundi cha Gombani Fitness, Halfani Muhammad na Ali Mbaruku, wamesema lengo lao ni kurudisha haiba miti hiyo, huku akiahidi kushiriki katika kazi mbalimbali za kijamii kwa maslahi ya taifa na jamii kwa ujumla.
Kwamba sisi tutaendelea kufanya kazi hizi za kijamii na tunatarajia kufanya shughuli kuhusiana na siku ya watoto wa Afrika ili na sisi tuungane na viongozi wakuu na nyinyi katika kupinga na vitendo vyote ambavyo wanafanyiwa watoto hapa Zanzibar.
Kwa ajili ya kupanda miti midogo ya matunda ili iweze kustawisha mazingira, lakini mwisho wa siku ikizaa matunda inaweza ikafaidisha na watu waliopo hapa.
Maadhimisho ya siku ya mazingira duniani yanatarajiwa kufanyika hapo kesho kisiwani Pemba, ambapo mgeni rasmi atakuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Ni Raya Ahmad.